Tabora, karibu Toronto.
Kwenye yale yaliyotokea pale, jinai hailipwi na jinai, hata kama alifanya.
Lakini ukiangalia pale kwenye ile ofisi iliyounguzwa pale hakuna nishati ya umeme.
Binafsi yangu sijakipenda, ni kitendo cha ovyo. Nalipa jeshi la polisi ushirikiano wa 100% kiasi kwamba wale ambao waliofanya kile kitendo wanapatikana na
Watu wasiojulikana kwa makusudi wamechoma ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Silambo, kata Silambo, kitongoji cha Silambo, kijiji cha Nsungwa, wilaya ya Kaliua, mkoani Tabora. Tukio hili limeshtua wenyeji wa eneo hili na kumfanya mkuu wa wilaya ya Kaliua Dr. Gerald Mongella kufika mahali hapa na kujionea uharibifu uliofanyika na kisha kuzungumza na wananchi, akieleza msimamo wa serikali dhidi ya waliotenda kitendo hiki.
Swala la kutomkubali mtendaji wa kata, na nyinyi sio nyinyi, baadhi yenu ambao sio waadilifu wakaenda kuchoma. Tena bahati nzuri au bahati mbaya, kumbe nyumba yenyewe bwana tulikuwa tumeazima kwa mzee wangu, mzee wa nyuki. Injinia yuko hapa. Kabla tujatoka na wewe, wakati tumeenda kumtembelea mzee, pita pale, fanyeni tathmini ya ile nyumba. Tulikuwa tumepangisha mkurugenzi, tuangalie namna ya kurudishia vizuri nyumba ya watu. Sawa, kaweke tathmini nyumba irudishiwe. Lakini kwenye yale yaliyotokea pale, jinai hailipwi na jinai. Hata kama alifanya sijui jambo gani, mimi sitaki kuamini hilo jambo lilifanywa, lakini kwa sababu bahati nzuri tuna vyombo OCD na shughulika nao. Nitaomba na nitapenda kwenye kila aliyehusika na ile hujuma apatikane, na akipatikana tuhakikishe sheria inachukua mkondo wake. Kwenye hilo hatupepesi macho.
Ofisi hii ambayo inatajwa kuwa ilikuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa eneo hili, kwa sasa hakuna hata kipande kimoja cha nyaraka ambayo iliweza kusalia mahali hapa, jambo ambalo linamfanya mkuu wa polisi wa wilaya hii SSP Mahemba Kavalambi kuamini kuwa wahalifu hawa walikusudia kufanya uharibifu huu.
Lakini ukiangalia pale kwenye ile ofisi iliyounguzwa pale hakuna nishati ya umeme. Bado nafuatilia kuona hicho chanzo cha moto kilichosababisha hiyo ofisi ungue ni nini. Nitoe rai wananchi, acheni kufanya matendo ya makusudi.
Kwa hakika kitendo hiki hakifurahiwi na yeyote.
Kiukweli kwa kitendo kilichofanyika ni kibaya zaidi, na kwamba wameua kumbukumbu nyingi za kata hii ya Silambo, na kwamba kupitia kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutanakiri kuwazi kuwa tutamuunga mkono juu ya kauli zake alizozungumza, na kwamba tutasapoti na kuhakikisha tunafanya juu chini mpaka anapatikana muhusika na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake ili iwe fundisho kwa wengine.
Mimi binafsi nalipa jeshi la polisi ushirikiano wa 100% kiasi kwamba wale ambao waliofanya kile kitendo wanapatikana na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao.
Kwa majina naitwa Zainabu Yusufu Ngoroke. Tutampa ushirikiano wa kutosha. Tunashukuru sana kwa uteuzi wa mama yetu Samia Suluhu kwa mkuu wa wilaya tuletea, anatusaidia sana sisi wakina mama na kututatulia shida zetu muda mwafaka mapema.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.